Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ulimwengu washangazwa na tukio la wafuasi wa Rais Donald Trump kuvuruga kikao cha bunge la Marekani kuidhinisha ushindi wa Joe Biden. Nana Akufo-Addo ameapishwa kama rais kwa muhula wa pili madarakani siku moja baada ya kutokea vurugu bungeni nchini Ghana. Na Sudani yapata mkopo wa dola bilioni 1.2 kutoka kwa Marekani pamoja na kusaini mkataba mwingine wa kurejesha uhusiano mwema na Israel. Kutoka Washington DC, hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari kutoka Sauti ya Amerika VOA. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Dunia nzima imeshangazwa kutokana na tukio la kuvamiwa kwa majengo ya bunge ya Marekani na wafuasi wa Rais Donald Trump Jumatano jioni, wakati wabunge walipoanza utaratibu wa kuidhinisha ushindi wa rais mteule Joe Biden. Hata hivyo, baada ya ghasia hizo na wafuasi wa Trump kuondolewa na polisi, wabunge walikutana usiku na kuidhinisha ushindi wa Joe Biden kuwa rais wa 46 wa Marekani. Abdushakur Aboud anasoma ripoti kamili.
Licha ya mamia wafuasi wa Trump kuvamia bunge na kupambana na maafisa wa usalama, wabunge wa vyama vyote viwili walirudi tena Jumatano usiku katika kikao na kuendelea kupokea hisabu za kura za majimbo na kurasmisha matokeo wajumbe wa uchaguzi kwa ushindi wa Biden wa kura za wajumbe 306 dhidi ya 232 za Trump.
To our flag. I pledge allegiance. Chaplain will lead the Senate in prayer. 15 and 17 of Title III of the United States Code.
Makamu Rais Mike Pence alikuwa wa kwanza kuzungumza katika kikao hicho cha pamoja cha mabaraza yote mawili kama rais wa baraza la Senate baada ya kuahirishwa kwa muda.
Today was a dark day in the history of the United States Capitol.
Leo ilikuwa siku ya giza katika historia ya bunge la Marekani, lakini ninatoa shukurani kwa juhudi za haraka za polisi wa bunge wakishirikiana na polisi wa serikali kuu na wale wa hapa mjini kukomesha ghasia hizo.
Thanks to the swift efforts of U.S. Capitol Police, federal, state, and local law enforcement, the violence was quelled.
Viongozi wa vyama vyote viwili na wabunge kwa ujumla wamelaani uvamizi huo ambao haujawahi kushuhudiwa katika historia hapa Marekani. Naye rais mteule Joe Biden akiwa Delaware nyumbani kwake alihutubia taifa jana jioni na kulaani ghasia zilizotokea na kusema ameshtushwa na kusikitishwa na tukio hilo.
To storm the Capitol, to smash windows, occupy office,
Kuvamia jengo la bunge, kuvunja madirisha, kukalia ofisi za wabunge, kuingia ndani ya baraza la Senate na kuharibu madawati na vitu vya maafisa wa bunge, kutishia usalama wa watu waliochaguliwa.
the floor of the United States Senate, rummaging through desks on the Capitol, on the House of Representatives, threatening the safety of duly elected officials.
Hayo si malalamiko ya amani, huo ni uasi.
It's not.
Wanasiasa, wachambuzi na sehemu kubwa ya Marekani wamemlaumu rais kwa kuchochea wafuasi wake na kusababisha ghasia hizo. Na akizungumza katika ujumbe wa video baada ya ghasia hizo na wito wa Biden, Trump alirudia madai yake ya kuibiwa kura na kuwataka wafuasi wake warudi nyumbani.
It was a landslide election, and everyone knows it, especially the other side.
Ulikuwa ni ushindi mkubwa wakati wa uchaguzi na kila mtu anafahamu hilo, hasa wale wa upande wa upinzani.
But you have to go home now.
Lakini hivi sasa mnabidi kurudi nyumbani.
Kampuni za mitandao ya kijamii ya Twitter na Facebook kwa mara ya kwanza zilifunga ukurasa wa Trump kwa siku moja kwa madai ya kukiuka sera zao. Viongozi mbalimbali wa dunia wameshtushwa na matukio ya jana hapa Washington na kulaani uvamizi wa bunge la Marekani. Na baada ya wabunge kuthibitisha ushindi wa Biden usiku wa manane, wabunge 17 wa baraza la wawakilishi walimpongeza makamu rais kwa kazi zake na kumtaka kutangaza kifungu cha 25 cha kumwondoa Trump madarakani, hatua ambayo huenda isifanyike wiki mbili kabla ya muda wake madarakani kumalizika.
About incapacity and inability.
Aziz Haq, mhadhiri wa chuo kikuu cha Chicago, anasema itakuwa vigumu kutumia kifungu hicho cha katiba.
25th Amendment is really about incapacity and the inability to serve in a physical or medical sense of that term.
Kifungu cha 25 kwa hakika ni kuhusu kutoweza kufanya kazi na uwezo wa kutumika madaraka kiafya au kinguvu. Haihusiani na uwezo wa kiakili wa rais.
It is not about
Kwa hivyo ni muhali kwa Trump kuondolewa madarakani, kwani Biden ataapishwa hapo Januari 20 kuwa rais wa 46 wa Marekani. Matukio hayo yalipokuwa yanaendelea, habari zilitokea kwamba wa Republican wamepoteza udhibiti wa baraza la Senate kutokana na ushindi wa Jon Ossoff aliyekuwa anapigania kiti kimoja cha baraza la Senate katika jimbo la Georgia.
Ushindi huo ni mkubwa sana kwa chama cha Democratic, kwani hivi sasa wa Democrat kwa mara ya kwanza tangu awamu ya kwanza ya utawala wa Barack Obama watashikilia udhibiti wa mabaraza yote mawili ya bunge na White House. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Rais wa Ghana Akufo-Addo ameapishwa kama rais kwa muhula wa pili madarakani siku moja baada ya kutokea vurugu bungeni. Akufo-Addo alimshinda mpinzani wake rais wa zamani John Mahama katika uchaguzi uliofanyika mwezi Desemba na ambao ulikuwa na ushindani mkali sana. Wabunge wa Ghana ambao walichaguliwa hivi karibuni walipigana bungeni baada ya kukosa kukubaliana namna ya kumteua spika. Uchaguzi wa spika ulikuwa umepangiwa kufanyika kwa njia ya siri, lakini wabunge kutoka chama kinachotawala cha New Patriotic NPP walikuwa wakionyesha hadharani waliompigia kura, jambo ambalo liliwakera wabunge wa upinzani. Wakati mmoja mbunge wa chama kinachotawala alichukua karatasi za kupigia kura kwa lazima wakati uchaguzi ulikuwa unaendelea na hivyo kuzua mgogoro. Polisi wenye silaha na wanajeshi waliitwa bungeni katika juhudi za kurejesha utulivu. Chama kinachotawala na upande wa upinzani wana idadi sawa ya wabunge. Kuna mbunge mmoja asiyekuwa na chama cha kisiasa. Wanasiasa wa upinzani wamedai kuwepo udanganyifu katika uchaguzi wa mwezi Desemba na wamewasilisha kesi katika mahakama ya juu kabisa kutaka uchaguzi wa urais kufutiliwa mbali. Sudan imepata mkopo wa muda mfupi wa kiasi cha dola bilioni 1.2 kutoka kwa serikali ya Marekani pamoja na kusaini mkataba mwingine wa kurejesha uhusiano bora na Israel. Waziri wa sheria wa Sudan, Nasruddin Abdulbari, amesaini mkataba huo wakati wa mkutano na waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin aliyezuru Sudan. Mnuchin amesema kwamba mkataba huo ni muhimu sana. Kaimu waziri wa fedha wa Sudan Hiba Ahmed pamoja na Mnuchin vilevile wamesaini maelewano mjini Khartoum kusaidia Sudan kulipa madeni yake kwa Benki Kuu ya Dunia. Sudan ina deni la kiasi cha dola bilioni 60. Kufikia Desemba tarehe 14, Sudan ilikuwa imeorodheshwa kati ya nchi zinazofadhili ugaidi duniani, hatua ambayo ilizuia kupata msaada wa Marekani wa kifedha au wa ulinzi. Ilikuwa pia imezuiliwa kushirikiana na taasisi za kimataifa kama Benki Kuu ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Serikali ya mpito ya Sudan imeahidi kuboresha uhusiano wake na Israel baada ya kuondolewa kwenye orodha ya nchi zinazofadhili ugaidi duniani. Wakenya wamelalamikia hali ngumu ya maisha siku chache tu baada ya serikali kurejesha ushuru uliokuwa umeondolewa mwaka uliopita kutokana na makali ya janga la virusi vya korona. Kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi Hubbah Abdi, serikali haina budi kufanya hivyo kutokana na hali ngumu ya uchumi.
Rais Uhuru Kenyatta aliagiza mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kurejesha kiwango cha ushuru wa ziada ya thamani ya asilimia 16 badala ya asilimia 14 ambayo imekuwa ikitozwa tangu Aprili mwaka jana. Hata hivyo, virusi vya korona vinazidi kuacha athari kali, huku kampuni zikiendelea kufungwa na watu kukosa ajira, suala ambalo linawalemaza Wakenya.
Dereva mwenyewe hata anashindwa kukata license yake ya kuendesha gari juu tunategemewa nyumbani, tunategemewa shule, ndio hii serikali nayo, polisi ndio hawa wanataka pesa kila siku. So tumeudhika na njia mingi sana, ndio tunaomba serikali at least tuangalie.
Bidhaa muhimu kama vile unga, sukari, maziwa na mafuta ya kupikia ikiwa miongoni mwa bidhaa ambazo bei zao zimepanda. Awali Wakenya walipata afueni serikali ilipopunguza ushuru na utozo wa mishahara, lakini sasa ushuru huo pia umerejeshwa.
Kama mchele, sukari hapa tulikuwa tunanunua 230, sasa imepanda imekuwa ni 240. Unga pia tulikuwa tunanunua 120, sasa imepanda ni 140. Sasa uchumi ya Kenya tunaathirika sana na hii uchumi ya Kenya.
Hatua ya kupunguza ushuru ilichangia serikali ya Kenya kupoteza mabilioni ya fedha katika kipindi cha korona, na sasa serikali inatarajia kukusanya trilioni 1.5 kutokana na ushuru utakaokusanywa ili kutimiza mahitaji ya bajeti.
Kwa mujibu wa takwimu za Benki la Dunia, World Bank, wanasema kwamba takriban bilioni 172, 172 billion ndio serikali imepoteza Kwa hivyo ndio maana unaona serikali imerejea ili wajaribu kukusanya kodi zaidi, manake hiyo pesa ni mingi kidogo.
Serikali sasa imeanzisha mkakati wa kufufua uchumi ambao utaweka tena uchumi wa Kenya kwenye mkondo wa mafanikio, na Wakenya hawana budi ila kulipia ushuru huo.
Sidhani kwamba mwananchi wa kawaida ana option tunavyozungumza. Option ambazo ziko za mwananchi wa kawaida ni chache sana. Tunaomba kwamba serikali itapeana ile environment kusudi mwananchi wa kawaida ama ile informal sector watafanya biashara zao kusudi wapate kile kichache ambao wanaweza kupata kuendeleza uchumi wetu, vile vile pia kuleta what you call revenue ama uchumi katika nchi yetu.
Na japo Wakenya wamekuwa wakilalamikia matumizi mabaya ya fedha yaliyotokana na ufisadi, serikali imetakiwa kufunga mianya ya ufisadi na kupunguza matumizi yake.
Ikiwa matumizi ya serikali hayatapunguzwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kulingana na janga la COVID itakuwa vigumu pengine kuongezea mapato. Kwa sababu ukiangalia kama watu wamefutwa kazi, makampuni hayafanyi kazi, kwa sababu inamaanisha ile income tax haiwezi ikatozwa. Kama watu hawana mishahara na watu hawana pesa, inamaanisha basi hawanunui bidhaa kama vile wangekuwa wakinunua, na inamaanisha kwamba ile excise duty na VAT pia inapungua. Kwa hivyo sasa ile option ambayo ipo ni serikali kupunguza matumizi yake.
Hata hivyo, serikali inashikilia kuwa haiweki viwango vipya vya ushuru bali inarudisha tu viwango vya awali kabla ya kuanza kwa janga la COVID-19. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo amesema hii leo kwamba Marekani huenda ikawekea vikwazo wale wote waliohusika na kukamatwa kwa zaidi ya watu 50 jijini Hong Kong na itampeleka balozi wake kwenye Umoja wa Mataifa kwa ziara huko Taiwan. Tangazo hilo limesababisha hasira mjini Beijing na kutangaza ulipizaji kisasi. Pompeo anasema amekerwa kutokana na kukamatwa kwa raia wa Kimarekani ikiwa sehemu ya kukamatwa watu hao, akiongeza kusema kwamba Marekani haitostahimilia kukamatwa kiholela na kubughudhiwa kwa raia wa Marekani. Polisi wa Hong Kong waliokamata watu 53 wakati wa msako alfajiri dhidi ya watetezi wa demokrasia jana katika msako mkubwa kuwahi kushuhudiwa tangu mwaka jana pale China ilipoanzisha sheria za usalama ambazo wapinzani wanasema zina lengo la kuuzima upinzani kwenye koloni hilo la zamani la Uingereza. Australia inaihimiza China hii leo kuruhusu maafisa wa shirika la afya duniani WHO kuingia kuchunguza mahala virusi vya korona vilijitokeza mwanzo bila ya kuchelewesha mambo, baada ya China kusema ingali inajaribu kubuni mazingira kwa wataalamu hao kuweza kutembelea sehemu hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Australia Marise Payne amesema wana matumaini kwamba vibali vinavyohitajika kwa wataalamu wa WHO kusafiri nchini China vitatolewa kwa haraka iwezekanavyo. Timu ya wataalamu wa WHO ilitarajiwa kusafiri hadi China mwezi huu ili kuchunguza jinsi janga hilo la afya lilivyoanza na kutembelea mji wa Wuhan ambako ugonjwa wa ajabu ulijitokeza mwishoni mwa mwaka 2019. Zaidi ya watu milioni 87 kote duniani wameambukizwa na virusi hivyo vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 pamoja na vifo vya zaidi ya watu milioni 1.9 vimetokea kote duniani. Malalamiko na maandamano dhidi ya mauaji ya wachimba mkaa 11 wa dhehebu la Kishia la Hazara walio wachache nchini Pakistan yaliyofanywa na wanamgambo wa kundi la Islamic State siku ya Jumapili yameenea katika miji mikubwa ya nchi hiyo pamoja na mji mkuu wa biashara wa Karachi. Polisi wanasema hii leo kwamba watu wameweka kambi katika angalau vituo 19 kusini mwa jiji hilo kubwa la biashara. Safari za ndege zilichelewesha kwa sababu ya shida ya watu kuweza kufika kwenye uwanja wa ndege. Mamia ya Wahazara wameuliwa nchini Pakistan mnamo mwongo mmoja uliopita kutokana na mashambulizi yanayofanywa na wanamgambo wa Kisuni wa kundi la Islamic State wanaowachukulia Washia ni wasaliti. Mashambulio ni pamoja na kulipua mabomu kwenye shule na masoko na uvamizi wa kushtukiza dhidi ya mabasi.
Waandamanaji wanamwomba Waziri Mkuu Imran Khan kutembelea mji wa Quetta ambako waandamanaji wameweka kambi kwa siku 5 sasa ya maombolezi pamoja na majeneza yaliyouliwa kuzuia barabara kuu za mji huo.
Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia,
habari za siasa,
burudani kutoka hapa mjini Washington DC,
mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vilevile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Nchini Tanzania, taarifa ni kwamba kutokana na ongezeko la shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo na makazi katika maeneo yanayotumiwa kama njia ya wanyamapori, eneo la hifadhi ambalo linatumika na wanyamapori limo katika hatari kubwa ya ustawi wake. Wanyama wa porini wanashindwa kuhama kutoka Ngorongoro kwenda maeneo mengine kama Serengeti na Ziwa Manyara kwa ajili ya malisho. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na taarifa zaidi.
Ili kuendeleza maeneo ya vivutio vya utalii, uhifadhi wa maeneo hayo huja katika nafasi ya kwanza, kwani ni uhai wake. Kwa miaka 60 sasa, eneo la hifadhi ya Ngorongoro limepata mafanikio makubwa kutokana na shughuli adhimu ya uhifadhi. Hata hivyo, miongoni mwa changamoto kuu zinazoikabili hifadhi hii kwa sasa ni ongezeko la shughuli za kibinadamu, hasa katika maeneo yanayozunguka hifadhi hii na kusababisha kuingilia mapitio ya wanyama yanayojulikana kitaalam kama shoroba. Eneo la kusini mwa hifadhi hii ambayo imepakana na wilaya ya Karatu imeathirika zaidi. Elibariki Bajuta ni mhifadhi katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, anasema shoroba ya Apa Kitete Mbulumbulu, ambayo ni njia ya wanyama kutoka Ngorongoro kwenda kwenye hifadhi ya Ziwa Manyara, wananchi wamekuwa wakilima na kujenga makazi na kuzuia kabisa wanyama kupita.
Sasa kwa sasa hivi kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu nje ya maeneo ya hifadhi na shughuli za kibinadamu, tayari sasa wananchi wamejaribu kufika katika yale maeneo yenye mapitio ya wanyama na kujenga makazi, lakini vile vile na kutengeneza shughuli za kijamii katika yale maeneo. Kwa kufanya hivyo sasa wanyama hawawezi kutoka hapo walipo na kwenda katika hifadhi nyingine. Kwa mfano, tuna shoroba moja ya kutoka hapa maeneo ya Ngorongoro kuunganisha na eneo la hifadhi ya Ziwa Manyara kwa maana ya korido ya Apakitete kule Mbulumbulu. Tayari wananchi wameshaanza kulima pale, lakini vile vile kujenga makazi.
Kwa wakitoka hapo ndo wanakuja wanaunganisha Ziwa Manyara. Sasa pale katikati kuna WMA ya Burunge ambayo ndo ile kuna wasema kuna ile shoroba ya kwa kuchinja ambayo na yenyewe imebaki kwa upenyo kidogo.
Kuzibwa kwa shoroba hizo kunatatiza pakubwa shughuli za uhifadhi. Ushirikishwaji wa jamii na wadau ikiwemo wanahabari katika kuelimisha umma juu ya umuhimu wa uhifadhi katika shughuli za utalii kutasaidia kupunguza tatizo hili ambalo athari zake zinakwenda mbali hata kuathiri vizazi vya wanyamapori ambao ndio hasa wanachagiza sekta ya utalii.
Tutafikia mahali tutakuwa na wanyama wa kizazi kimoja katika hifadhi moja mathalan. Kwa mfano Ngorongoro itafikia mahali wanyama hawawezi kwenda Serengeti, hawawezi kwenda Tarangire wala Manyara, hawawezi kwenda kutawanyika kwenye maeneo ya mazalio mbalimbali ambayo yapo. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na kizazi kimoja, kaka atazaa na dada, dada atazaa na kaka, baba na watoto. Maana yake tutakuwa na kizazi ambacho sio imara. Kitaalamu wanaeleza kwamba sio vizuri, na kuna wakati itafika kuna aina fulani ya wanyama itapotea. Mfano wanyama kama nyumbu, pundamilia ni wanyama ambao lazima waende kwenye maeneo ya mtawanyiko.
Tayari mamlaka ya hifadhi Ngorongoro imeanza kufanya jitihada kwa kushirikiana na mamlaka zingine za serikali ili kuzirejesha shoroba hizo ambazo zinaweza kuchangia kupungua kwa idadi ya wanyama ndani ya hifadhi hiyo.
Bado mamlaka kama mamlaka tumeendelea kuongea na vijiji vinavyopakana na eneo la hifadhi, lakini hususan Zile vijiji ambavyo vipo kwenye korido hiyo ya Mbulumbulu, na tumekubaliana, na bahati nzuri tumepata eneo ambalo tayari tumeshaanza kupanda zile miti ya asili ili kurudisha ile uoto wa asili kwa ajili ya wanyama kupita kutoka Ngorongoro kwenda eneo la Ziwa Manyara. Tunayo shoroba nyingine upande wa kusini mwa hifadhi ambayo inaunganisha eneo la hifadhi na eneo la ya chini, ambayo tayari sasa vijiji vya Mang'ola vyote vimesha jenga makazi pale, lakini vile vile vimesha fungua mashamba katika eneo hili. Bado tunaendelea kufanya vikao na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Karatu kuona namna gani tunaweza tukafufua maeneo ya shoroba.
Eneo la hifadhi ya Ngorongoro likiwa na ukubwa wa mita za mraba 8292 ni miongoni mwa vivutio vikuu vya wanyamapori nchini Tanzania, hasa kwa upekee wake wa uwepo wa maisha ya pamoja kati ya binadamu na wanyamapori. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Zaidi ya theluthi mbili ya dozi milioni 15 za chanjo dhidi ya virusi vya korona ambazo zimesafirishwa kwa majimbo mbalimbali ya Marekani hazijatumiwa. Baadhi ya serikali za majimbo zimetishia kutotuma dozi zaidi kwa hospitali ambazo hazitoi chanjo hiyo kwa haraka. BMJ Muriithi anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika Maria Madialo.
Utoaji wa chanjo za kuzuia maambukizi ya korona hapa Marekani umekuwa haufanyiki kwa kasi iliyotarajiwa, na sasa baadhi ya majimbo yanaingilia kati ili kuharakisha mchakato huo. Andrew Cuomo ni gavana wa jimbo la New York.
Any provider who does not use
Taasisi yoyote ya huduma ya afya ambayo haitatoa chanjo kwa wanaohitaji inaweza kutozwa faini ya hadi dola 100,000 kwenda mbele. Lazima watumie chanjo walizonazo ndani ya kipindi cha siku 7, la sivyo wanaweza kuondolewa kwenye orodha ya watoaji chanjo katika siku za usoni.
Cuomo alisema mahospitali yamekuwa yakipokea chanjo kwa kipindi cha wiki 3 sasa kama sehemu ya mpango ambao unawapa kipaumbele wahudumu wa afya, lakini wametoa tu asilimia 46 ya dozi za kwanza za chanjo walizopelekewa. Idadi ya watu waliolazwa hospitalini imeongezeka mara mbili tangu mapema mwezi Disemba hadi 8,200 na visa vipya vya maambukizi vimeongezeka kwa asilimia 27 ndani ya kipindi cha wiki moja iliyopita na kufikia zaidi ya 13,600 kwa siku. Wakati huo huo, katika jimbo la Florida, foleni ndefu za watu wakisubiri kupata chanjo ya COVID-19 zilishuhudiwa. Watu wenye umri wa miaka 65 na zaidi na wahudumu wa afya walio kwenye mstari wa mbele kutoa huduma hiyo wakiwa ndio makundi yaliyopewa kipaumbele kupokea chanjo hizo. Gavana wa Florida alitangaza kwamba jimbo hilo lingetoa dozi za chanjo kwa mahospitali ambayo yanapeana chanjo kwa haraka. Kwenye jimbo la California ambalo limeathiriwa zaidi na janga hili kati ya majimbo yote ya Marekani, Gavana Gavin Newsom alitoa tahadhari.
Over the last 14 days, close to 4,000
Siku 14 zilizopita, Wanakalifornia 4,000 wamepoteza maisha yao.
have lost their lives. This is a deadly disease.
Huu ni ugonjwa hatari.
This is a deadly pandemic.
Hili ni janga hatari.
It remains more deadly today than any point in the history of this pandemic.
Ni hatari leo kuliko wakati mwingine wowote wa janga hili.
Newsom alisema California pia inajitahidi kuongeza kasi ya usambazaji wa chanjo.
And you're going to start seeing the more rapid distribution of this vaccine, I can assure you that now.
Mtaanza kuona usambazaji wa haraka wa chanjo, hilo ninawahakikishia.
That said, it's gone too slowly, I know, for many of us.
Lakini ni kweli kwamba mchakato huo umeenda polepole sana kwa wengi wetu.
Huku idadi ya maambukizi ikipita milioni 20,800,000 Jumanne wiki hii, kwa mujibu wa kituo cha Johns Hopkins cha hapa Marekani. Vituo vya udhibiti wa magonjwa hapa Marekani CDC vinaeleza kwamba ni watu milioni 4,600,000 tu ambao wamepata chanjo hiyo kufikia sasa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
COVID-19 4,000 Californians in the last 2 weeks.
Afrika Kusini imeripoti kiwango cha juu zaidi cha maambukizi pamoja na vifo kutokana na virusi vya korona kuwahi kutokea siku moja, huku wimbi jipya la maambukizi likiripotiwa kuendelea kuathiri mfumo wa afya ya nchi hiyo. Waziri wa Afya Zweli Mkhize ametangaza kwamba watu 844 wamefariki dunia na wengine 21,832 kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Idadi kubwa ya maambukizi imeripotiwa katika mkoa wa Eastern Cape. Rekodi ya awali ya vifo kurekodiwa siku moja ilikuwa mnamo mwezi Julai ambapo watu 572 waliripotiwa kuambukizwa virusi vya korona. Kwa jumla, Afrika Kusini imerekodi vifo vya watu 31,368 tangu janga la virusi vya korona liliporipotiwa nchini humo.
Watu milioni 1.1 wamethibitisha kuambukizwa. Maafisa wa afya wanasema kwamba aina mpya ya virusi vya korona ndiyo inayosababisha maambukizi ya kasi. Shirika la Afya Duniani limesema kwamba hakuna ishara kwamba chanjo inayotolewa haiwezi kufanikiwa dhidi ya aina mpya ya virusi vya korona. Polisi wamekabiliana na vijana walioandamana katika mji mkuu wa Dakar nchini Senegal, waliochoma tairi za gari na kufunga barabara wakipinga masharti ya serikali ya kutaka watu wasalie nyumbani saa za usiku kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Polisi wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Maandamano pia yameripotiwa katika sehemu kadhaa nje ya mji wa Dakar. Rais wa Senegal Macky Sall alitangaza hali ya dharura nchini humo alipotangaza kwamba raia wote katika mji wa Dakar na maeneo mengine ya nchi hiyo ya Afrika Magharibi wasalie nyumbani kuanzia saa 3 usiku hadi saa 11 asubuhi ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na maafisa wa afya, mji wa Dakar na maeneo yaliyowekwa masharti ya watu kusalia nyumbani usiku inajumulisha karibu 90% ya maambukizi ya virusi vya korona kote Senegal. Senegal ndiyo imeathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya korona Afrika Magharibi. Watu 20,000 wameambukizwa virusi hivyo na 433 kufariki dunia.
Maisha ya kimapenzi kati ya mwanatelevisheni maarufu nchini Marekani Kim Kardashian na mmewe rapa Kanye West huenda yanapitia kipindi kigumu. Baada ya kuwa mume na mke kwa kipindi cha miaka 6 na miaka 8 tangu mapenzi yao yalipoanza, wawili hao wanaonekana kuelekea kwenye njia ya talaka, japo Kim bado hajawasilisha talaka yake. Kim alikuwa wa kwanza kufichua kuhusu mapenzi yao mwaka wa 2012 pale alipoonyesha picha za wanao wanne, yani North West, Saint West, Chicago West na vilevile Psalm West. Habari kutoka kwa watu wa karibu na mastaa hao wawili zinasema hali si shwari na huenda wakapeana talaka hivi karibuni. Hali ya mtayarishaji maarufu wa nyimbo na msanii Dr. Dre inaendelea kuimarika na amesema kuwa atarudi nyumbani hivi karibuni baada ya kulazwa kwa muda hospitalini mjini Los Angeles kutokana na matatizo ya ubongo. Mtandao wa TMZ umesema kuwa Dr. Dre alikuwa na hali inayojulikana kimatibabu kama brain aneurysm na kwamba alikuwa akipokea matibabu kwenye hospitali ya Cedars Sinai mjini humo. Wasanii wengi wakiwemo wanamuziki wenzake, wanaspoti wametuma salamu za kumwombea afya njema na kupona kwa haraka kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Dre ambaye jina lake kamili ni Andre Young amewahi kuwa producer wa Tupac, Snoop Dogg, Eminem miongoni mwa wengine, wakati pia akiwa mshindi wa Grammy kwa mara 4. Na tuzo za Grammy za mwaka huu hazitatolewa mwezi huo mjini Los Angeles kama ilivyopangwa hapo awali. Badala yake hafla hiyo itarushwa kwa njia ya kimitandao mwezi Machi kutokana na wimbi jipya la maambukizi ya korona pamoja na vifo. Akademi ya Grammy inayoandaa hafla hiyo mapema wiki hii imeambia shirika la habari la Reuters kwamba tamasha hilo la kila mwaka sasa litahamishwa kutoka Januari 31 hadi tarehe ambayo haijatajwa mwezi Machi kwenye ukumbi wa Staples mjini Los Angeles. Hali ya maambukizi ya virusi vya korona na vifo bado ni mbaya Marekani na inaendelea kuathiri tasnia ya sanaa kwa kiasi kikubwa.
Tunakamilisha Duniani Leo hadi kesho atujaliapo Mwenyezi Mungu. Huwe na usiku mwema, usiku mtulivu. Naitwa Kenneth Bwire.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari. Hii ni Kwa Undani. Tutazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.